Kila pepo ana chakula chake. Kila pepo ana chakula chake. Ndio maana sio kila pepo tunamfukuza kwa kukemea. Kuna mapepo hata ukikemea hayawezi kutoka. Kwani wewe hujawahi kuona mtu hata mkikemea mapepo hapo kwa jina la Yesu haanguki, lakini akitoka hapo nje ni msengenyaji, ni mfitini. Unataka kuniambia kwamba huyu mtu amejaa Roho Mtakatifu? Unataka kuniambia huyu mtu ana Roho Mtakatifu? Huyu mtu ni ana mapepo. Lakini haya mapepo hayadhihiriki kwa njia hiyo ya kukemea. Kwa utakuja kugundua wengi tu wana mapepo, lakini kwa sababu hayajawahi kulipuka wanaona kama vile mimi sina. Unanielewa kitu ambacho najaribu kusema? Kwa nini? Ili ujue mtu ana mapepo au hana mapepo, angalia tabia. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu kuna tabia zinazaliwa ambazo tumeonyeshwa hapa kwenye hiyo Wagalatia 5:22. Lakini pia mapepo yakiwa ndani ya mtu kuna tabia zinazaliwa. Kwa hiyo mtu anaweza asinene kwa lugha lakini akawa na Roho Mtakatifu ndani yake, tena amejaa sana. Sisi tunaelewa kitu ninasema? Mtu anaweza akawa hajawahi kunena kwa lugha hata siku moja, lakini angalia tabia yake, ana upendo kwa watu, yuko tayari kuifanya kazi ya Mungu kwa gharama yoyote. Mkimwambia kutoa sadaka, yuko tayari kutoa hadi kile cha mwisho. Mtu wa namna hiyo ni amejaa Roho Mtakatifu kuliko tunavyofikiri sisi. Kwa sababu sisi tunafikiri mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ni anayenena kwa lugha. Kwa sababu kuna watu ni wananena kwa lugha lakini hamna kitu kwenye